Nimekupa muda na nimesahau kila kitu ambacho natakiwa kukifanya. Leo haya ndo malipo yako, si ndio? Usiniangalie. Sappy ameniambia kila kitu. Ameniambia mwanzo mpaka mwisho. Ulisubiri niondoke ndio upate nafasi ya kumbaka, si ndio?
I saw forever in your eyes,
As you know, this is my favorite.
a little heaven in disguise.
So, make sure kwanza kula.
Through every storm, through every fight, you were my reason, you were my light.
This salad.
But shadows came without a sound, trying to tear our world down.
Yes. Oh.
Still my heart refused to leave, 'cause you're the one I still believe.
No? No?
Between us, there's a fire that won't die, a love that's stronger than a thousand lies.
You're welcome.
No matter how the dark clouds move, I'll always find my way to you.
Let's play first.
Between us, no distance is enough.
Yeah.
Karibu chakula.
No broken trust can break this love when the world tries pulling us apart.
Thank you. Kinanukia sana leo.
You'll always be inside my
Kwani siku imekuwa kitabu cha kunukia.
Lakini leo kimezidi.
heart.
Ah, finally it's weekend. Nimechoka. Hii wiki ilikuwa ni ya moto wiki.
The whispers tried to change your mind,
Ama siku nilisubiri kama ya leo.
Ah.
left painful memories behind.
Wiki ilikuwa na mambo mengi sana. Na
But truth was waiting in the rain to wash away
kwa kuwa utakuwa umechoka sana, nilikuwa nahitaji siku ya kesho nishinde hapa nyumbani. Just you and I.
And if tomorrow fades away, I'll still be here, I'll still stay, holding on to what is true.
Na kwa kuonea huruma zaidi, yani sihitaji kabisa kukuona ukiingia jikoni siku ya kesho.
My heart
Yeah, I mean it. Kwa hiyo tutaagiza chakula, then nahitaji tuangalie filamu nzuri siku nzima. Nifanye kila kitu nikiwa na wewe.
Thank you.
Utaipenda hiyo. Ah, karibu. Yeah.
But sorry babe. Nimesahau kukwambia kwamba Sappy kesho atashinda na sisi hapa nyumbani.
Tasha. Sappy tena? Kwani hana kwake? Unajua mimi nilikuwa nafikiri kwamba weekend hii ni kwa ajili yangu mimi pamoja na wewe na si mtu mwingine yoyote tofauti na sisi.
Babe, just relax. You know what? Sappy is passing through a lot. Ameachana na boyfriend wake. Amegombana na watu kazini kwake. In short, hayupo sawa kabisa. So akaniomba at least aje akae na mimi kidogo. Nikamkubalia. Na unajua kabisa Sappy hapa mjini hana company yoyote. Hana mtu yoyote wa kuongea naye kwa matatizo yake. Yes baby. Kwa hiyo atakuja.
Unajua huwa sipendi namna ambavyo anajiachia hapa nyumbani.
Relax baby. Sappy is harmless. Hana shida yoyote, ni wasiwasi wako tu. Afu mbona una wivu hivyo?
Oh. Kwa unaonekana kama ni mtu mwenye wivu sasa.
Yes.
Tena mwenye wivu wa kupitiliza.
Yeah. Stop that. Kwa nini tusingezungumza baada ya kuwa tumemaliza kula?
Okay, tuache basi. Tule. Okay? Kula. Babe, kula. Tuachane na hizo mada, okay?
Kwa hiyo atakuja au hatakuja?
Kwa kuwa wewe ndio umehitaji. Sawa.
Ingekuwa maamuzi ni ya kwangu nisingekushirikisha. Nimekushirikisha kwa sababu nataka maamuzi yatoke kwako.
Fine.
Nimeshiba.
Shemeji, mbona upo nje peke yako saa hizi? Unamkwepa nani ndani?
Hamna mtu yoyote ninayemkwepa. Isipokuwa nimeamua kuja kufanyia kazi zangu hapa nje. Alafu Sappy, kwa unavaa nguo fupi hivyo na unakuja kukaa na mimi hapa? Hivi unadhani rafiki yako Tasha akiona hivi atafurahia?
Tasha? Tasha ni mpole sana. Hawezi kuhisi kitu chochote. Alafu hivi unafikiri mimi sipendi kuwa karibu na shemeji yangu mtanashati hivi? Umbo lako la mazoezi linanivutia sana.
Sappy, heshima yako tafadhali. Unafahamu fika kwamba mimi ni mume mtarajiwa wa rafiki yako kipenzi. Alafu hizi tabia ambazo unazionyesha hapa kwenye nyumba yangu sizipendi na sizihitaji tena zijirudie. Endapo ukirudia, nitamwambia rafiki yako ili aweze kukufukuza humu ndani.
Mpe taarifa. Tasha ananiamini mimi kuliko kitu chochote. Na kama uniamini, try nikuonyeshe.
Kwa hiyo ndugu yangu Sultani, umeamua nini kwenye hili sasa?
Kaka, mimi nimekushirikisha kwenye jambo langu kwa sababu najua kabisa kwamba wewe utanisaidia katika hili. Sasa ukianza kuniuliza nimeamua nini, nashindwa kukuelewa.
Ah, of course, of course. Lakini kwenye swala la mapenzi brother, mapenzi huwa hayashauriki kabisa. Lakini ingekuwa masuala yetu ya biashara tungeshauriana. Unajua mapenzi wakipendana watu wawili hatakiwi kuingia mtu wa tatu. Kwa hiyo mimi sioni kitu cha kukushauri sasa. Lakini kwa sababu tuna issue za kibiashara brother, naamini mapenzi yatakuathiri. Unfortunately biashara zetu pia zitaathirika. Lakini nadhani ungemsikiza shemeji, ungemrudia.
Sasa wewe unaniambia kabisa kwamba mapenzi na biashara haviendani.
Hususan katika kipindi hiki ambacho mimi nakipitia. Badala ya kunishauri unaniacha hivi, au unataka niangamie?
Unajua ndugu yangu bwana, masuala ya mapenzi hayashauriki kabisa. Yani watu wawili wakishapendana bro, hatakiwi kuingia mtu wa tatu.
Asante.
Asante, asante. Kama nilivyokuambia bro, mapenzi hayashauriki na watu wawili wakipendana, mtu wa tatu ni sumu. Kwa hiyo kwenye hilo mimi naona nisiingie. Ngoja tuone.
Cheza.
Hivi unamwamini sana shemeji?
Kwa nini unaniuliza hilo swali?
Sio kwa ubaya, kwa sababu kwa ulivyonielezea inaonekana shemeji anamwamini sana shoga yake kuliko wewe. Ingekuwa anakuamini sana wewe kuliko shoga yake, naamini msingefika huko.
Hapana bwana. Sikia nikwambie kaka. Unajua Sappy ni rafiki yake tu, lakini mimi ni mpenzi wake, mume wake mtarajiwa. Kwa hiyo sidhani hicho unachofikiria kama kitakuwa sahihi.
Kwa ulivyonieleza ni kwamba rafiki yake wa muda mrefu, wamesoma wote, wamecheza wote, siri yake siri yako. Angekuwa anakuamini wewe kuliko rafiki yake, angekuamini wewe, lakini kwenye hili hakuamini wewe.
Hapana bwana. Wewe umefikiria zaidi kaka. Unajua Sappy ni rafiki yake tu.
Yeah.
Na sidhani kama nafasi ambayo amenipa mimi atampa rafiki yake.
Lakini alifahamiana na Sappy kabla ya wewe, unajua hilo? Na wana mizizi, wamesoma wote, wanajuana, wanapeana siri kuliko wewe. Mind you bro, mind you bro, tusije kuharibu biashara zetu please.
Kwa hiyo nataka usemeje sasa?
Nafikiria kitu, ukiweza si ndio?
Sawa. Lakini sidhani kama kuna ulazima wa kufanya hivyo. Ila ikitokea sababu ya muhimu ya kufanya hivyo, tutajaribu tuone kama inaweza kusaidia.
Okay, sawa. Let's pray bro.
She smiled like she was on my side, but hid her secrets deep inside.
Yes.
Nimepata kikao cha dharura.
Ah.
Yes, so I have to.
Unatumia muda gani?
Kama dakika 45 tu.
Okay. So unahitaji company yangu maybe?
No. Nita nini? Nitawahi kurudi. Maana nita request.
Oh. Fine. Promise me you'll be safe.
Yes, I am.
Okay.
Okay.
Take care.
Baadaye.
Thank you.
Sappy.
Yes.
Mimi natoka. Mbaki salama na shemeji yako, sawa?
Sawa kipenzi, usijali, nitamlinda vizuri shemeji mpaka utakaporudi, okay?
Babe. Baadaye.
Take care.
I do love you.
I love you more. You know that.
Yeah.
Sultani, hamna Tasha, hakuna mtu yoyote humu ndani, tumebaki wawili tu. Mbona unapenda kujitesa mpenzi wangu eh?
Hey, wewe. Naomba utoke mbele yangu kabla sijabadilisha historia kwenye hii nyumba.
Sultani, najua unanitaka sana na unanipenda, sema unamwogopa Tasha. Alafu kitu usichokijua, Tasha hawezi kukupa vitu ambavyo mimi nitakupa.
Hivi unajiamini nini hasa?
Najiamini mimi mwanamke navutia na mvuto kuliko hata wewe Tasha wako.
Ah. Hivi una akili kweli wewe? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mimi niko hapa kwa ajili yako eh? Sasa nikwambie kitu. Leo ndio mwisho wako kwenye hii nyumba. Mwanaharamu mkubwa wewe.
Ngoja tuone.
Okay.
Hivi unafikiri utanifananisha na yule mwanamke wako mshamba asiyojua chochote? Yaani nakupenda sana. Nimeanza kupenda tangu siku ya kwanza na kuona. Alafu nashangaa unaniacha mimi mtoto mzuri navutia, najua mambo. Unaenda kwa ule mshamba. Hivi unafeli wapi?
Safi. Hivi ni kweli kabisa wewe una uhakika kabisa kwenye akili yako kwamba unanipenda mimi?
Yaani nakupenda kutoka kwenye moyo wangu tangu siku ya kwanza nimekuona.
Oh. Okay. Haya. Nakupa nafasi ya kukusikiliza. Una kipi cha kuniambia?
Sina cha kukuambia zaidi ya kukupenda na kukupa mambo matamu kabisa. Alafu kwani hata ukimuoa Tasha, yeye atabaki kuwa mke na pete yake kidoleni, mimi nitabaki kuwa mchepuko mzuri ninayekupa raha kila unapojisikia. Si unajua? Imekaje bwana Sultani?
Kwa hiyo nadhani kuwa Tasha hana akili.
Achana na washamba. Hivi unakuwaje mwanaume msomi unakuwaje na mtu mshamba yule?
Oh.
Hivi unafeli wapi wewe kijana?
Okay.
I love you.
She smiled like she was on my side, but hid her secrets deep inside. Every word she said was sweet, yet danger followed every beat. I tried to tell you what I knew, but all my words got lost in you. I stood alone and watched it fall, while silence echoed through it all. Your best friend wanted what was mine,
Hey babe.
Hivi Sultani, kwa nini umefikia hatua hii?
crossed every single
Tasha, hatua ipi tena hiyo mpenzi wangu?
Usiniambie Tasha mpenzi wangu, yaani usubiri niondoke ndio utamani kumbaka Sappy, si ndio?
Tasha, mimi nitamani kumbaka Sappy rafiki yako?
Usiniigizie mimi Sultani. Kumbe ulikuwa unamtaka tokea kitambo. Ndio maana nilipokuambia aje ukakataa.
Hey, baby, hebu nisikilize. Katika hiki hakuna chochote unachokijua. Tasha mpenzi wangu, kwa nini usifanyie jambo uchunguzi kabla ya kulizungumza? Wewe una uhakika gani na hiko unachokizungumza ndio kitu ambacho kimetokea hapa nyumbani leo? Kama ni yeye ndo amekwambia huo upuuzi, trust me baby, nina ushahidi zaidi ya hicho ambacho amekwambia. Unarudi nyumbani saa ngapi?
Hata ukiniambia nini, siwezi kukuamini. Sappy sio muongo, hawezi kunidanganya kitu kikubwa kiasi hicho. Sultani, una tamaa kiasi gani wewe? Hmm? Unakosa nini? Ulikuwa unataka nini ukashinda kuniambia? Hadi leo unanidhalilisha. Sultani, Sappy ni rafiki yangu sana, hukupaswa kunifanyia hivyo.
Na hiyo ndo shida yako Tasha. Wewe unamwamini sana rafiki yako kuliko hata mimi mpenzi wako. Sappy amekudanganya kwa sababu anaamini wewe unamwamini yeye kuliko mimi. Ndio maana amediriki kukwambia alichokwambia ili mradi tu upumbazike nione mimi kama kinyago hapa ndani. Come on. This is not how we're supposed to live.
Sultani, sitaki, huna cha kuniambia, yaani huna cha kuniambia. Nakuja hapo nyumbani sasa hivi na nikija nikute umeshaandaa mabegi yangu. Siwezi kutembea na mwanaume mnyama kiasi hicho.
Okay, nakusubiri urudi nyumbani. Utakutana na ushahidi ambao unaohitaji wewe.
Niandalie mabegi yako. Sitaki ushahidi, sitaki kusikia neno lolote. Niandalie mabegi yangu, nikija niko tayari kwenda kwetu. Siwezi kuzuia hii aibu, siwezi.
Halo? Halo? Sappy. Unamfanya nini mpenzi wangu mimi? Kwa nini anakuamini sana wewe kuliko mimi? Lakini naona ni mpumbavu. Huu ni upuuzi. Unamwamini vipi rafiki yako kuliko mpenzi wako ambao unashare naye kitanda kimoja?
Sultani, nilikuamini, nilikuamini sana, nikakupa moyo wangu, nikakupa kila kitu changu, nimekupa muda na nimesahau kila kitu ambacho natakiwa kukifanya. Leo haya ndo malipo yako, si ndio? Usiniangalie. Sappy ameniambia kila kitu, ameniambia mwanzo mpaka mwisho. Ulisubiri niondoke ndo upate nafasi ya kumbaka, si ndio? Hmm? Si ndio? Naongea na wewe tena hapa sebuleni, Sultani, huna aibu. Ona sasa mwenzako alivyomuumiza.
Tamaa gani Sultani ulizonazo wewe? Sikustahili kulipwa haya, pamoja na madhambi yangu na makosa yangu yote ambayo nimewahi kufanya kwako. Sikustahili kulipwa haya Sultani, sikustahili. Ukweli unanionea mimi, sijastahili haya yote Sultani.
Kwa hiyo na wewe unamwamini huyu?
Ndio, namwamini, tena namwamini sana kuliko hata wewe. Ni rafiki yangu, nimeishi naye muda mrefu, tumefanya mambo mengi makubwa na mazuri. Kunidanganya kitu kikubwa kama hichi hawezi. Na kuanzia leo mimi na wewe ndo basi, mipango ya ndoa imeishia hapa hapa. Siwezi kuishi na mwanaume katili namna hiyo, siwezi, siwezi, siwezi Jeni.
Unajua ni mara kadhaa nimekuambia kuwa huyu sio rafiki mzuri kwenye maisha yako, lakini ulikuwa unaniona kama mimi ninamkamia au na wivu. Mimi kivipi nimwekee wivu huyu? Ha? Tasha, huyu mwanamke ni shetani, ni nyoka huyu, hapendi kuona mimi na wewe tunaishi vizuri, lakini hayo yote haunisikii, na haya ndo madhara yake. Sasa wewe Sappy, wewe una uhakika kabisa hiyo akili yako iko sawa kwamba mimi nilidiriki kutaka kukubaka wewe?
Ndio. Nilijitahidi sana kujinasua lakini nikashindwa. Sultani, wewe ni mnyama nakuchukia.
Pole.
Asante.
Okay. Hey. Unajua ni mwigizaji mzuri sana. I can imagine. How dare you? Huh? Okay. Fine.
Yaani nakupenda sana. Nimeanza kupenda tangu siku ya kwanza nakuona.
Mhm.
Alafu nashangaa unaniacha mimi mtoto mzuri navutia najua mambo. Unaenda kwa ule mshamba, hivi unafeli wapi? Alafu unaweza ukamuoa Tasha na mimi nikabaki mchepuko wako nikaa nakupa vitu vitamu. Si unajua? Imekaje bwana Sultani?
Baada ya kila kitu, Sappy, haya ndo malipo yake, si ndio?
She smiled like she was on my side,
Unakataa nini wakati ni sauti yako?
No, no. Nisikilize Tasha, nisikilize. Huu ni mtego, amenitegea kweli.
but hid a secrets deep.
Haikuwa hivyo, ngoja nikuelezee, sio hivyo kabisa. Amenitegea.
Every word she said was sweet.
Sappy, toka. Toka kwenye nyumba yangu. Sitaki kusikia hata harufu yako. Toka ndani kwangu. Nimekuamini, nimekupa kila kitu, nimekupa hifadhi, nimekuona wewe ni mwema, leo unanilipa haya. Haya ndo malipo Sappy. Haya ndo malipo nakuuliza. Toka ndani kwangu. Kachukue virago vyako, toka kwangu. Sappy, toka kwangu. Sitaki kukuona, nimetoka mimi.
Alone and watched it fall, while silence echoed through it all. Your best friend wanted what was mine, crossed every single warning sign. She played a game behind your back, trying to pull our love off track. But real love found a way to win.
I love you even more.
Kaka Kibeta,
Yes brother.
yaani unajua mpaka dakika hii mimi sielewi kabisa yani. Sijui kitu gani naweza nikakifanya. Ipo dilema ndugu yangu.
Sasa hapo unakuwa dilema kwa sababu gani mzee? Wakati kila kitu umeshakimaliza, kila kitu kimeshafahamika, mjinga anaonekana ni nani, bwege ni nani, mwerevu ni nani. Dilema for what? Eti brother, dilema kwa nini? Kwa lipi? Ni upumbavu huo, ni upumbavu kweli. Mimi sioni hiyo sababu, na nilikwambia mapenzi yako yataharibu biashara. Juzi umemisi kuja kwenye kusaini deal, tumemisi ile kazi, unajua. Hauko serious, serious bro.
Kaka, pia unajua shida kubwa nawaza ni namna gani ambavyo naweza nikamwambia tukaweza kuanza maisha yetu upya. Afu isitoshe siku chache zinazofuata tunatarajia kufunga ndoa.
Nisikilize mdogo wangu Sultani, mimi ni kaka yako. Okay, unajua before sikutaka nikushauri kwenye hili, lakini nadhani kwa sasa natakiwa nikushauri. Sikiliza mdogo wangu, nimekupita kwenye vitu vingi, nimekupita kuzaliwa, nimekupita kulianza jua, changamoto za maisha, mahusiano na kila kitu nimekupita. Ninakushauri and you have to take this. Kaa na shemeji, ongea naye, yamalizeni, jengeni familia. Mbaya ameshajulikana, mtengeni mbaya, mwendelee na maisha yenu. Kumbuka haya ni maisha kati ya wewe na yeye. Yule hana faida kwenu, ni ameshaondoka. Now it's you and her. Kwa mimi nadhani and so far tayari ulishaanza kuweka mipango ya harusi brother. Tuishie hapa? No, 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 no. Hapana, hatuwezi kuishia hapa. Nadhani tunatakiwa tuanze hapa, tuende mbele. Sultani, I'm your brother. Seto na shemeji, muendelee mbele.
Sawa, nimekuelewa. Actually hata mimi mwenyewe nilikuwa sina sababu ya kukatisha haya mahusiano, bali nilikuwa nataka kujua namna nzuri ya kuweza kuongea naye ili tuweze kujua tunaanzia wapi. Kwa hiyo sawa, nitazungumza naye. Asante kwa ushauri wako kaka.
Basi poa, mimi nashukuru brother kama umenielewa, lakini cha kuzingatia brother, hata next time tusiruhusu mtu watatu aingie kwenye mahusiano yetu. Nafikiri umeona madhara yaliyotokea. Kama kusaidia, saidia kwa kiasi; kama kufanya, fanya kwa kiasi. Weka tabaka, nyie nyie, wa pembeni wa pembeni. Hata mimi brother yako usiniruhusu niingie kwenye mahusiano yenu. Mahusiano yenu nyinyi ni yamefungwa hivi, no one ambaye anaruhusiwa kuingia ndani, ni nyie na familia yenu ijayo. Got me bro?
The truth arrived too late to hide.
Yeah. Sorry brother.
The mask came falling from her eyes. And when you saw what she had done, you came back like the rising sun.
Babe, nisamehe mimi.
Some people come to break
Najua ni makosa yangu. Nilimwamini sana Sappy. Nilimwona kama ndo rafiki yangu wa karibu. I swear to my God, sitowahi mimi hata mara moja kukuhukumu kwa kosa ambalo sina uhakika nalo. Babe, please. Nimepromise siwezi kurudia tena. Don't. Sultani, usiniache. And I promise you, sitowahi kukuhukumu kwa lolote lile. Sitowahi kukupa kosa lolote lile ambalo sijaliona kwa macho yangu. Babe, nisamehe mimi.
Fahamu fika kuwa mimi nakupenda sana. Ni vile tu ambavyo upendo wako ulishindwa kubaini kuwa rafiki yako hakuwa na upendo na wewe, ama upendo wako ulizidi imani yako. Upendo wangu ulikuwa unafanya nione kila kitu kibaya mbele yako, na uzuri ni kwamba hakuna siku ambayo nimewahi kuona ubaya mbele yako na nikakaa kimya. Nisikilize, mimi nimeshakusamehe tangu siku ambayo umebaini ukweli kwa yule Sappy hakuwa rafiki mzuri kwako. Please don't cry. Tasha, naomba iwe kama funzo kwenye mahusiano yetu kwamba miongoni mwa watu wawili waliopendana haipaswi mtu mwingine yeyote kuingilia kati na kuchukua nafasi ya mtu mmoja wapo kati ya waliopendana. Haipaswi kuwa mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kawa anaaminika kuliko mpenzi wako. Sisi ndio waamuzi wa maisha yetu. Endapo mtu mwingine yeyote akaingilia kati na kuchukua nafasi ya mwenza wake, hakutakuwa na mapenzi hapo. Unanielewa?
I saw forever in your eyes, a little heaven in disguise. Through every storm, through every fight, you were my reason, you were my light. Shadows came without a sound, trying to tear our world down. Still my heart refused to leave, 'cause you're the one I still believe. Between us, there's a fire that won't die, a love that's stronger than a thousand lies. No matter